Wifi, wifi. Hayupo nini? Au atakuwa amelala. Bibi harusi kashaanza kutangatanga na njia jamani. Hata miezi mitatu hana. Hivi mwanamke kaa sijui anavyokotaga wapi. Yangu macho.
Nana, Nana mke wangu, nimerudi kipenzi changu.
Hata hayupo. Mimi nimerudi kaka, sijamkuta. Na nimeita kweli. Nimeangalia chumbani kwake nimekuta kumefungwa. Nilifikiri atakuwa amelala, lakini kumbe hayupo. Huyu ajuza kashaanza usumbufu jamani. Ah, linanikera mie. Sam, ngoja tu nimwahi nyumbani. Maana sikatokea varangati hapa nikakosa yote mwenzangu. Ngoja nikalinde kibarua, maana kile kishakuwa kibarua.
Da, sawa Nana, ila sijapendezwa kabisa. Nimekaa na wewe muda mchache sana kipenzi changu. Utaniambia basi lini tena tutakutana? Nakumisi unajua.
Usijali Sam, tutakutana tu kipenzi changu, mimi na wewe tena. Usihuzunike basi kipenzi. Ngoja nimuwahi yako kikongwe. Bye baby, kuwa na amani. Wifi, kakako amerudi kwani?
Na nyinyi wake wa kaka mna shida pahali nyinyi. Nenda chumbani kwako kajionee mwenyewe. Sitaki kuwa shahidi mimi. Usijaanza ona wifi anagubu bure na wakati hata mwaka huna hapa. Ha! Yaani hata hamueleweki. Yaani wewe wifi mwenyewe hata miezi 8 huna. Ushaanza pilika pilika za waja. Utahangaika na dunia wewe kakangu akikuacha wewe.
Haya, shauri yako. Utang'oa wigi bure hilo kwa kukuna kichwa hapa. Uliyataka mwenyewe. Ah, kakako na mudu bwana, hanitishi. Ngoja niende huko chumbani.
Haya, naomba uniambie ulikuwa wapi? Nimekuja hapa karibu lisaa zima haupo. Ulikuwa wapi? Naomba uniambie upesi kabla sijakushughulikia wewe mwanamke wewe.
He, mume wangu. Taratibu basi. Usiwe na jazba kiasi hiko. Mimi nilienda kwa mama, aliniita mara moja. Aliniambia kuwa anajisikia vibaya. So aliniita ili nimpeleke hospitali. Sana we mume wangu ulikuwa kazini, nikaona nitakusumbua tu nikikwambia. Usije ukapanic, ukaharibu kazi. Ndio maana nikaa nimeenda mwenyewe. We kama huamini bora hata mpigie mama umuulize basi. Maana unaona kama mimi muongo muongo. Kisa nimeondoka bila kukuaga.
Haya, na kuhusu kutopokea simu, eleza uongo wako mwingine sasa.
Uongo gani sasa mume wangu? Mimi nakueleza ukweli. Nimekwambia kama huamini mpigie mama simu umuulize. Simu mimi sikuisikia, nilivyoenda kule hospitali nikaa nimetoa sauti. Si unajua kule tena hulazwi peke yako. Nipo wodini kule na mama, alilazwa mara moja emergency. Kwa nikatoa sauti nisije nikawasumbua wagonjwa. Yaani nafika hapa nyumbani natoa simu ndo naona kumbe mume wangu ulinipigia simu. Sasa mimi nakueleza unaniambia kama mimi ni muongo. Haya. Maana naona sasa hivi ushaanza kuniona kama mimi ni muongo, muongo, muongo. Tafuta mwanamke mwingine sasa basi uwe naye ili umuone kama ni mkweli zaidi. Ah.
Basi mke wangu, basi nimekuelewa. Wala hata usiongee tena. Sasa hapa nimekuja na pesa kidogo za kampuni. Nataka unihifadhie, wiki ijayo nitazichukua. Sawa? Niwekee tu mahali pazuri ambapo watu hawawezi kupafikia wala wezi na wala hata huwezi kupasahau. Ili wiki ijayo nizichukue nizipeleke sehemu husika.
Oh, haya mume wangu, usijali. Mimi nitakuhifadhia tu na utazikuta salama kabisa.
Poa, mimi natoka kidogo. Tutakutana baadaye kidogo.
Hehe, mambo yanaanza kujipa sasa. Nitake nini mie tena? Ah, Nana mimi jamani. Nashika pesa za kampuni. Hii. Oi baba, atajuta kunifahamu. Yaani ananipa pesa mimi nimshikie. Ah, kaniamini sana eti kisa mke wake. Shauri yake, yeye ajui siku hizi kuolewa ni kama kazi eh? Yaani anakuwa mshamba mshamba kweli. Unamkabidhi mtu hela za kampuni kweli?
Hata mke wako unamkabidhi hela za kampuni, akikimbia utamkamatia wapi? Kwa ndugu zake. Haya, kwa ndugu zake hayupo, kahamia Omani huko, utamwonea wapi? Yaani najua siku hizi yani mwache, yaani tafikiri katoka Mbwinde leo. Shamba ushamba. Wao kipenzi Mwadawa. Nimefurahi tumeonana leo jamani. Kumbe kutembea tembea mjini hivi unakutana na watu wengi, unawafahamu. Japo inaonekana ni bahati mbaya tu tumekutana shoga yangu. Ah, Aisha bwana, una maneno wewe. Eti kwa bahati mbaya. Wala hata sio bahati mbaya mamangu. Naona tu ni mpango wa Mungu sisi kuonana. Pole mwaya, nilisikia matatizo yako na mume wako. Jipe moyo Aisha, yataisha tu. Na Mungu anakuona, sio kwamba amekunyamazia hivi hakuoni. Anatafuta muda sahihi wa kukuinua Aisha. Usife moyo mamaangu, sawa? Matatizo tumeambiwa sisi binadamu. Na kujua vizuri ujasiri katika kila kitu. Na imani hili utashinda. Naamini hilo Mwadawa, japo ni mambo magumu sana. Namwachia Allah, yeye ndio kimbilio langu. Usione natembea hivi nacheka na watu, lakini nina maumivu moyoni. Sitaki kuyaonyesha kwa mume wangu, maana ataona kama ameniweza. Mimi msimamo wangu, nitakuwa na furaha milele. Yaani nikiwa mbele ya uso wake, sitaonyesha kama na huzuni. Nitakuwa tu nafurahi mpaka mwenyewe atajishtukia mbona. Na hiyo ndio itakuwa fimbo yake ya maovu yake aliyonitendea. Hivyo hivyo mama yangu, wala usijikatie tamaa juu yako mwenyewe ukajiona labda una laana au umerogwa. Unajua Aisha, yawezekana Mungu hakukupangia huyu mtu uolewe naye. Sema tu sisi binadamu huwa tunalazimishaga mambo. Na imani ipo siku utakuwa na furaha ya kupitiliza mpaka utajiuliza ulikuwa unachelewa wapi siku zote hizo unahangaika na dunia hivyo. Shoga yangu, usikate tamaa. Wewe ni kama dhahabu, lazima upitishwe kwenye maumivu kidogo ndipo ung'ae. Sawa mamangu, mimi niko pamoja na wewe, wala sitakuacha. Asante Mwadawa kwa kunitia moyo. Hakika wewe ni rafiki wa kweli. Nashukuru sana. Karibu Aisha. Shoga yangu na wewe. Haya, niambie, ndo ushamaliza mizunguko yako au ndo bado kwanza unaanza? Ah, nishamaliza mimi Aisha bwana. Hata hivyo nataka tu niende nyumbani nikapumzike. Hichi kichwa kina mambo mengi kweli. Wala usijali mama yangu. Ni wewe tu. Nenda kapumzike Aisha. Bye mami, tutaonana siku nyingine. Mume wangu karibu, karibu nyumbani.
Sawa, nimekaribia.
Umenikumbuka leo mume wangu? Leo ni zamu yangu. Na ratiba ndo inavyosema hivyo.
Ah, wapi? Ndoa yangu kule bado mbichi kabisa. Haijazeeka kabisa. Mpaka nianze kukukumbuka wewe. Nimekuja tu mara moja hapa niangalie mtindo wako wa maisha unavyoishi. Na kama unaingiza wanaume humu ndani. Nione unaishije. Nimekuja tu kuangalia. Sina haja ya kulala hapa.
Haya, mtindo wangu wa maisha kama unavyouona, hakijabadilika kitu.
Mbona mzuri tu. Nachunga kuleta wanaume humu ndani. Maana kwa umalaya haujambo. Kumbuka, wewe ni mke wangu. Sijakupa talaka yoyote. Nikikufuma unaingiza mwanaume humu ndani. Halo, nitatoa mtu ubongo.
Mchana kweupe. Sitaogopa kesi mimi. Weka akilini hilo, lisije likakupotea kabisa. Na kuchunga, kumbuka.